Ajira, ajira za watoto noma, tusiwatumikishe watoto, tuwapelekeni shule. Elimu, elimu ni muhimu, muhimu. Ajira, ajira za watoto noma, tusiwatumikishe watoto, tuwapelekeni shule. Elimu, elimu ni muhimu, muhimu.
Kila mtu anaelewa watoto ndio taifa ya kesho, na kama kweli tumesamelea kuwalelea, tusimameni kidete na wajili watoto tuwapige mateke. Utamkuta mtoto mdogo barabarani, sinia kichwani, tena yuko joani, ete ni mfanya biashara ndogo ndogo. Wengine ni wafanya kazi ndani kwa waliosoma, wao atasoma lini? Jamani jamii, kama tulikuwa tunashindwa kulipa ada masuleni, sasa elimu ya msingi kuipata bule, darasa ya kwanza hadi ya saba. Aliyefuta ada masuleni tumpongezeni na makofi tumpigieni. Kutoka la saba kwenda form 1, hapo ndo yataka akili kichwani, pesa mkononi sio mfukoni. Dunia leo elimu yataka akili kichwani, Kiingereza mdomoni, wenda katika mambo fulani akawini. Dunia amekuwa ya wasomi, mambo nyingi ni sayansi na teknolojia, na mambo haya ya kubidi kuyajua. Sasa kama una elimu, hata kama wewe anafanya kazi ya kuosha magari, ukimpata mteja msungu nawe Kiingereza mdomoni mwako ni chungu, kazi hiyo pia nayo taiona chungu. Na kueleza yake Mungu, huu si wakati ya watoto kufutafuta pesa. Pesa kufutafuta bila elimu anatesa. Wapelekeni watoto shule kajetengeneze maisha. Elimu ni msingi ya maisha. Mtoto biashara kumbebesa sio kumsaidia kimaisha, no. Ni kumwandaa kukabiliana na kazi ya kutesa na kuseketesa. Si tusio na elimu analea kimya kimya. Tunajuta ni kwa nini elimu atukuizingatia kwenye TV bwana. Taarifa ya habari ya Kiswahili ndiyo tunafurahia. Ya Kiingereza kuna tunacho ambolea. Zaidi ya picha kuangalia. Si kama mimi naponda, ila ni hali halisi naelezea. Ingawa wengine mtachukia.
Ajira, ajira za watoto noma, tusiwatumikishe watoto, tuwapelekeni shule. Elimu, elimu ni muhimu, muhimu. Ajira, ajira za watoto noma, tusiwatumikishe watoto, tuwapelekeni shule. Elimu, elimu ni muhimu, muhimu.
Kweli elimu ni muhimu katika uhai wa binadamu. Ingawa wengine tunawaona mechoso na elimu yao, lakini wengi wapetao ni wenye elimu zao. Je, wewe uko pande gani katika hao? Na hao watoto wanaofanya kazi na biashara kabla umri wao, si ndio taifa ya kesho au sio wao? Sasa kama ni watoto wao, atakuwaje maisha yao? Atayamudu kweli maisha haya kwa biashara yao? Kwa hao watoto sio na elimu wao, taifa ena hata mmoja kuwa alasio. Iwapo toto amekuwa fanya kazi ndani na wafanya biashara leo, taifa atajengwa na nani hiyo kesho? Wasasi tujuao uchungu mwana, acheni kugeuza watoto wenu vitega uchumi na kuwabebesa majukumu nje uwezo wao. Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Sasa je, watoto ya watoto wao atakuwaje maisha yao? Narudia tena kuoleza. Sasa je, watoto ya watoto wao atakuwaje maisha yao? Kwenu nyinyi wa kusoma, fikirini kwa makini, ni nini mnafata masoleni? Ni elimu au mambo fulani? Asa dada yangu wa kusoma nyinyi, je, asalina ofa ya chipsi kuku nyama choma? Kuku nyama choma hii musuli kutafuna kama wewe bado hajapata mimba. Hilo kisa pata mimba sesane kama kweli wewe atatafuna kama samani alipokuwa anachuna. Wewe dada yangu wa kusoma ni kesi. Ukisa pata mimba busi anakokana, ni wengi tosawa ona wa kila kona. Si kama mimi nawasengua, ila ni ale alese naelezea. Ingawa wengine mtachukia, lakini wacha tu, mimi nduku Lusudi kujo nimekwisa elezea.
Ajira, ajira za watoto noma, tusiwatumikishe watoto, tuwapelekeni shule. Elimu, elimu ni muhimu, muhimu. Ajira, ajira za watoto noma, tusiwatumikishe watoto, tuwapelekeni shule. Elimu, elimu ni muhimu, muhimu.
Ras Lion, MJ Production, Saidi Komori Mgazija, Deo, Master J,